Katika tarikh ya maisha yake Bwana Mtume kulikuwa na Yahudi mmoja ambaye kwamba alikuwa anamchukia sana na alikipenda sana kumuudhi Bwana Mtume. Yahudi huyu alikuwa akimchukia sana Bwana Mtume na alikuwa akimuudhi kwa kila njia aliyokuwa anaweza, maneno, vitendo, kumwekea uchafu barabarani na vitu kama hivyo. Ilifika siku Bwana Mtume anakuja anatembea barabarani. Siku hiyo amezoea kwamba huwa anawekewa uchafu au kurushiwa kadha wa kadha, akaona kwamba hajarushiwa. Ikapita siku ya kwanza, ikapita siku ya pili, ikapita siku ya tatu. Bwana Mtume yale maudhi ambayo amekuwa akiyapata afanya nini? Hayaoni tena. Ilibidi Bwana Mtume mwenyewe Muhammad, ambaye kwamba tunasherehekea uzao wake leo, akawafata maswahaba zake akawauliza, vipi bwana fulani yuko wapi? Ndio bwana mmoja aliyekuwa karibu alikuwa akifahamiana naye akatokeza akamwambia, anamwambia kwamba ule bwana saizi ni mgonjwa, anaumwa, ana takriban wiki mbili, hali yake haiko sawa. Mtume Muhammad alifanya nini? Na ndo hapa tunarudi kwenye uswa. Aliwaambia, tafadhali fungeni safari hivi sasa, muende mkafanya nini? Muende mkamtembelee. Funzo la kwanza tunalipata kwamba ni kuwatembelea wagonjwa, iadatul maridh. Lakini pia funzo la pili anasema kwamba huyu ni adui yake, huyu ni aliyekuwa akifanya nini, akimfanyia makosa, aliyekuwa akimtendea kila aina ya madhila, lakini leo hii amesikia ni mgonjwa, anatuma masahaba wake, anamwambia nendeni mkafanya nini, mkamtembelee. Laqad kana lakum fi rasulillah uswatun hasana. Sisi leo hii tukiudhiwa tuna mangapi ambayo kwamba tunayafanya? Generation zote hizi ambazo kwamba zinakuja, generation ya saizi ni generation labda ya ma internet, mitandao na nini, kila anayeudhiwa faster huwa anaenda kwenye ma status na nini, anaandika ujumbe mzito tena kwa hati nyekundu ya kufanya nini, ya kutoa mrejesho wa yale aliyotusiwa na mtu. Wewe niambie, huyu atakuja kumsamehe na kumtembelea kweli akiwa hospitali? Zama zetu sisi ma millennials na generation ambayo ilikuwa kabla ya hapo, ilikuwa vijembe kama hivyo vinawekwa kwenye, ilikuwa hakuna mitandao wakati huo. Kwa hivyo vitu vilikuwa vikitumika ni kama nini? Ni vitu kama vile leso. Akina mama wanafahamu zaidi haya. Mama fulani amekuwa akiniudhi muda mrefu, amekuwa akinifanyia hivi na hivi. Anatoka anaenda marikiti pale kwa duka la Zakaria, ananunua leso ya mali ya Abdallah, imeandikwa maandishi mazito, maneno yameandikwa sio yeye tu, hata wewe